Tuombe. Baba mfalme wa amani, mwenye nguvu na mamlaka, Bwana, sante kwa sababu ya ibada ya asubuhi ya leo Bwana, uwe pamoja nasi na Kristo ulipozaliwa uzaliwe mioyoni mwetu Baba. Mwaka huu unapoenda kuisha, Kristo uwe umezaliwa mioyoni mwetu, na uwe umezaliwa ndani ya kundi, uwe umezaliwa ndani ya kundi lako na ndani ya kanisa lako Baba. Baba, ukakiwezeshe tena zaidi na zaidi, ukawezeshe kundi hili Baba likaendelea kuwepo Baba na kukutukuza na kukuhimidi Mungu, ukaendelee Mungu kuendelea kusimama katika kazi yako na kututetea na kutuheshimisha Baba juu ya mataifa na juu ya falme. Sante Baba ulivyomuinua Yeremia juu ya mataifa na juu ya falme. Sante Baba unapokuwa unahitaji kumuinua mnyonge Baba umwelekeza katika ufalme wako Baba, umuinua na kumkatisha na wakuu. Angalia kundi ambalo alikufika malango haya katika kusema lako Baba, ukalikusudia, lakini nilikuwa na nia njema ya kuwepo kundini Baba, ukawabariki kule waliko, ukaguse watumishi wako, ukaguse wanao, ukaguse Baba wale wanaokusudia juu ya mema yote, ukaguse Baba waumini wako, ukawaguse Baba. Sante Baba kwa sababu wana moyo wa kupenda kukuelekea Bwana. Sante Baba kwa sababu roho ya mfalme iko mikononi mwako, roho ya mwanadamu iko mikononi mwako, umpeleleza yote awazayo moyoni mwako. Sante Baba, ukaendelea mfalme, ukaendelea kuhusika na kuwa pamoja nasi Baba. Husika kwa kila kusudi, husika kwa kila nia yote Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu tunaomba. Amen. Akamwambia shika njia, rudi wapi? Israeli. Rudi wapi? Kanaani, nchi ya Yuda, ili kwamba Herode ameshakufa. Haleluya.
Amina.
Iko sawa sawa kanisa?
Tuko sawa sawa.
Kwamba Herode ameshakufa, rudi wapi? Kwenye nchi yako. Wakashika njia wakarudi wapi? Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Ndiyo ilivyo. Walipoendelea kupata habari ni kwamba Yesu alipozaliwa akaenda, Yesu alitafuta auawe akiwa na mwaka 6. Sasa hii kazi inakuwepo. Sisi tunakuwa na ukinzani wa kazi moja, kwamba sisi tunatafutwa na Ibilisi, sisi tunatafutwa na kazi za shetani, sisi tutakuwa tunatafutwa na kazi za mtenda maovu shetani, kwamba Ibilisi anakuzuia wewe Yesu asizaliwe moyoni mwako, kwamba Ibilisi anakuzuia wewe usiifanye kazi ya Mungu, anakuwekea vikwazo. Anapokuwa anakuwekea vikwazo Ibilisi, tayari Mungu atakuwa anashughulika na kwa ajili ya kazi yako. Usiogope, usiogope, maana Mungu yupo na Mungu anatenda kazi. Herode alivyokufa ndivyo hivyo Ibilisi na kazi zake zitakufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Herode alipokufa, Mungu akamweka mavuno ili Yesu aje aishi pale Israeli vizuri, aseme kazi yake. Ndivyo ilivyo. Na wewe fanya kazi ya Mungu, Ibilisi na mipango yake itakuwa zero. Haleluya.
Amina.
Bwana ni mwema wakati wote. Tuko sawa kanisa?
Tuko sawa sawa.
Sasa kuthibitisha hii tuangalie Mithali 21:21 kwamba roho ya mfalme inakuwemo mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Roho ya mfalme inapokuwepo mikononi mwa Mungu, fanya kazi yako na kazi ya Ibilisi itakufa. Kanyaga tena 20:21.
Nasema
Amina.
aandamaye
Mithali 21:1.
moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana.
21:1. Ehe. Moyo wa mfalme uwa katika mkono wa nani? Wa Mungu. Mungu akaithibitisha hii. Unaweza ukakaa tu msomaji wangu. Mungu akaithibitisha hii kwamba alipomvuna Herode, ina maana ni roho ya mfalme yuko mikononi mwa nani? Na roho yako iko mikononi mwa nani? Ukikaidi maagizo ya Bwana anaweka mavuno. Ukikaidi maonyo ya Bwana anaweka nini? Anabinya tu. Mithali 20:27. Mungu akaithibitisha hii kwamba mimi nimeshikilia roho ya Herode. Kwa nini aendelee kuzuia kazi yangu isifanyike? Na hili Bwana lina nguvu kweli kweli, na hili Bwana ni jasiri kweli kweli, na litaweza 20:27, na litaweza kuzuia kazi yangu. Mungu akaona sasa, ngoja nifanye mavuno. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kanyaga tena msomaji wangu.
Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana.
Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana. Unapokuwa unapumua ni pumzi yako. Herode alipokuwa anapumua ilikuwa ni taa ya nani? Ya Mungu. Ameiweka kwa Herode. Kanyaga.
Hupeleka yote yaliyomo ndani yake.
Herode alipokuwa akipumua, ndo maana alikuwa anawaza yale ya sirini, watu wasijue, lakini alipokuwa akipumua, ndugu zangu, Mungu alijua, maana pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, ameiweka kwako. Humpeleleza yote awazayo moyoni mwake. Unapokuwa unawaza yote, unapokuwa unaenda kuwaza yote kwa ajili ya kazi ya Mungu mwenyewe, Mungu anajua. Unapokuwa unaenda kufikiria maovu, Mungu anafanyaje? Mungu atakuwa anajua. Kwa hiyo ndiyo maana unapokuwa unawaza moyoni, Mungu anaharibu. Unapokuwa unawaza vibaya moyoni kuharibu kazi ya Mungu, Mungu anaangamiza. Kama Herode alivyokuwa akiwaza kumuua Yesu, ndipo Mungu akamwambia Yusufu, shika njia, nenda Misri ukakae huko. Bwana ni mwema. Baba mfalme mwenye nguvu na mamlaka, mwenye uweza, mwenye utisho mkubwa, Mungu inakupendeza katika haki na kweli yako Bwana. Sante Baba, kwa sababu wewe ni Mungu uonaye sirini. Ulimuona Herode Baba na jeshi lake akiwa anafikiria kumwangamiza mtoto, lakini Mungu ukampa uweza Yusufu na kumtokea na mamajusi kadhalika, ukawatokea ukawaambia, shikeni njia, msipite njia ile ambaye mlioipitia. Baba, mamajusi hawakurudi kwa Herode. Baba, ndipo Yusufu akaendelea mbele ya safari. Alipoendelea mbele ya safari, akaenda Misri ulivyomtokea. Kwa jina la Yesu Kristo ndivyo ikaonekana kazi yako. Kwa jina la Yesu Kristo ndivyo kazi yako ikaonekana mpaka Herode alipokufa. Ndipo Mungu akamwambia Yusufu, chuka njia, shika njia, nenda Misri, nenda Israeli. Tayari mfalme alipokuwa akitafuta roho ya mfalme amekufa, lakini Mungu ukasimama ukamtetea Kristo mwanao, ukamjali Yesu, akafanya kazi yako Bwana, akafanya kazi yako katika ulimwengu huu. Endelea Mungu kutuhusisha ili asaliwe moyoni mwetu. Sante Kristo, tunapokuita Baba asubuhi ya leo kwamba umezaliwa, ndivyo tunavyokuita Yesu, ukazaliwe moyoni mwetu, ukazaliwe Bwana katika asubuhi ya leo. Makusudi yako Mungu yakaonekane, kila jema lote Mungu likaonekane juu ya watumwa wako, kila jema lote Mungu likaonekane juu ya watumwa wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kusimamia kundi hili Baba, lisiwe na mawaa. Kazi yako Mungu ikaonekane na ufunuo wako Mungu ukajitukuze kwao, ni katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tunapomaliza somo letu ni kama pale mwanzo tulivyolianza kwamba Krismasi ina maana mbili kati ya Christ na Mass. Ina maana ngapi?
Mbili.
Kati ya nini na nini?
Kirahisi na masi.
Unaona? Ina Christ na Mass. Christ tukasema kwamba Christ ni Mungu mwenyewe. Yaani Yesu ndiye aliyeshuka akiwa kama Mungu mwenyewe, ndiye aliyeshuka duniani. Leo tunaazimisha Krismasi kwa sababu ya Christ, kwa sababu ya Yesu ndiye aliyezaliwa. Mipango ikawekwa kwamba tuazimie siku kama hii na tarehe kama hii. Kwa hiyo tukaazimisha neno likaanzia mbinguni, Christ na Mass. Mass ni mahala pa kuabudia watu wa Mungu, na ndio maana leo kuna kuwepo na makanisa, kwa sababu ili tuabudu wapi? Pamoja. Musa alipotoa wana wa Israeli Misri, aliendelea kuwaona, akawaambia tufanye hema kwa ajili ya kukutanika. Walianza kufanya mahema, wakawa wanakutanika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi ibada yetu imefikia mwisho, kutabaki swala la kuahirisha ibada.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi ndugu zangu, tumefikia mwisho wa ibada yetu.
Namna hiyo, mtazamaji mpendwa, popote pale ulipo, leo Christmas nzuri kabisa ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2020, nimepata nafasi nzuri ya kuweza kutembelea maeneo haya, maeneo ambayo yanajulikana kama Bulamba, na Nimeweza kufika kwenye kanisa hili na nimeweza kuabudu hapa, na baada ya ibada sasa ni naye mtumishi wa Mungu hapa ambaye atajitambulisha jina na tutazungumza naye machache kuhusu ibada, lakini pia kuhusu kanisa kwa ujumla. Kama ambavyo umeweza kushuhudia, ibada imekuwa ikiendelea hapa na tumepata ujumbe kutoka kwake, ujumbe wa Krismasi. Basi kwa wakati huu hapa nataka tuweze kufahamu machache kutoka kwake mtumishi wa Mungu na kanisa kwa ujumla, atatueleza mengi mengi. Mimi ambaye nazungumza hapa nyuma ya kamera, jina langu ni Jacktan Msafiri. Karibu sana tuweze kwenda wote hadi tamati.
Amina. Mimi kwa jina nayafahamika kama Dickson Constantini, ni mtumishi wa Mungu, ni mwinjilisti, niko hapa kanisani. Kanisa letu makao makuu yake yako pale Igoma, linaitwa CRCT, yani Christian Revival Church of Tanzania. Tunapatikana makao makuu yetu pale Igoma, na askofu mkuu anaitwa Paulo Mayoka, huwa anaishi pale Igoma, ndo makao makuu yetu. Hili hapa linaitwa CRCT UAMSHO, tuko Bulamba. Inaitwa Bulamba, ni kijiji cha Bulamba, wilaya ya Ukerewe, mkoa wa Mwanza. Pastoreti yetu inaitwa Pastoreti ya Mashariki, tuna makanisa manne. Ratiba ya ibada huwa tunaifanya siku ya Jumapili asubuhi kuanzia ile saa 2:30 tunaenda mpaka saa 5 na kuendelea mchana tena saa 9 mpaka ile saa 12:30. Hizo ni ibada mbili za Jumapili. Na siku ya Jumatano tunakuwa na ibada ya kati ya mafundisho, tunapatikana saa 9, tuko hapa kanisani kwetu hapa kila Jumatano saa 9 mchana. Alafu Ijumamosi tuna vipindi vya waimbaji, alafu Ijumaa pia tuna vipindi vya maombi, lakini hivi huwa zinapatikana saa 9 kule kwenye pastoreti, makao makuu yetu iko kwenye kijiji jirani kinaitwa Nasole, ndio huwa tunaenda. Sasa hii Ijumaa ukija hapa hutatupata kwa sababu tunakuwa kijiji jirani. Sasa Jumamosi ndio tunakuwepo kama waimbaji, pia tunasubiri tena hiyo siku ya Jumapili kufika tena kwenye ibada. Ratiba zetu za ibada kwa kweli ndivyo zilivyo kwenye juma zima. Ujumbe tuliosikia kwa siku ya leo ni tumeangalia kitabu cha Injili ya Mathayo ile sura ya 2 kuendelea, ambako tulikuwa tunaangalia jinsi Yesu alivyozaliwa ulimwenguni, kwamba Yesu alipokuwa akizaliwa ulimwenguni ilitokeapo shida ya mfalme yule Herode alipokuwa akihitaji kupambana na mamlaka ya Mungu, kuizuia kazi ya Mungu isionekane ulimwenguni, kuizuia kazi ya Mungu isionekane ulimwenguni. Basi ndipo Mungu alichukua mamlaka yake kwamba akatokea mpaka mamajusi akawaambia msirudi kwa Herode, kwa sababu Herode ana azimu moyoni mwake kumuua mtoto. Na pale Herode alipoendelea kuweka karantini kubwa sana ya kutaka kumuua mtoto, na ndipo Mungu akamtokea Yusufu akamwambia kwamba usichukue, chukua mtoto nenda Misri. Na Yusufu alimchukua, alienda Misri. Kwa hiyo ndo maana tukawa tuna ujumbe wa namna hiyo, tukawa tuna hasana kwa ajili ya kazi ya Mungu kwamba Yesu amezaliwa, azaliwe moyoni mwetu. Na tukawa tunaangalia hii Krismasi kwamba tukawa tunaisema kwamba Krismasi ina maana mbili kati ya Kraisi na Masi. Inapokuwa Kraisi inamaanisha ni Mungu mwenyewe ndiye aliyeshuka duniani, yani kwa maana Kristo, na Masi ikawa inamaanisha ni mahala pa kuabudia watu wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana tukawa na mtiririko mzoefu wa kuendelea kuwa kwamba tunafanya ibada siku ya Krismasi kuiazimisha siku hii. Kwa hiyo ujumbe mfupi tuliokuwa nao leo ni huo, Mungu kwamba watumie Krismasi kwa sababu si mahala pa kwenda kwenye baa, si mahala pa kwenda kufanya kazi hasi, njia mbaya ambazo hazimpendezi Mungu. Ni kwamba watumie nafasi hii ya Krismasi kumcha Mungu, kumwabudu Mungu, kuwepo hemani mwa Bwana na kujizuilisha katika kazi ya Mungu mwenyewe, ili katika watu watakapokuwa wanaenda hii na Mungu ataifanikisha nchi kupona, kwa sababu Mungu wetu anaponya nchi itoe mazao kwa sababu ya watu wakimwabudu Mungu, wakimtukuza yeye, wakimshangilia, wakimuhimidi. Na ndipo tutakapokuwa tumepata neema ya Mungu kuwa pamoja na sisi.
Tuzungumzie kuhusiana na kanisa hapa kwa ujumla. Ni siku ya Krismasi leo na nimeona Naendelea na ibada hapa, lakini mlikuwa mko wachache tu hapa. Hii ni kwa sababu gani na kanisa ni kubwa?
Ndio. Kwa sababu kanisa letu kwa leo tuna mkutano wa kiwilaya pale Serema, ndio linafanya kongamano la siku ya leo. Sasa hii ulichokiona ni kwamba sisi ni wale ambao hatujafika wapi pale Serema, tumekosa posho ya kujikimu. Kuna wengine wameungana leo wako wapi Serema kule. Kwa hiyo ndio maana tukatokea wachache na ndio maana tukawepo sisi. Kwa hiyo tukaona sisi na sisi lazima tukae nyumbani bila kufanya ibada, na ndio maana tukawepo ibadani kwa ajili ya hilo.
Kuna changamoto gani kubwa ambazo mnazipitia hapa?
Changamoto tunazozipitia kwa hapa ni kwamba tuna ujenzi wa kanisa. Kanisa unapotembelewa waumini asipofika anakuambia bana, mimi sikufika kwa sababu tuanze tujenge kanisa kwanza, tukimaliza kujenga kanisa alafu ndo nitafika ibadani. Sasa watu wengi wana mtazamo huo. Kama ulivyoona tumeshakusanya mawe, tofali, tuna harakati za kujenga. Nafikiri kwenye mwezi Januari tunakuwa tumeanza ujenzi wa msingi kwa sababu pesa nayo ipo kidogo. Kwa hiyo changamoto za watu ni hizo, kwamba ni sehemu ya barabara, wanaona wanakuwa mahala pa wazi, na ndio maana unaona tunakuwa na bedua la makuti namna hii, kwamba ndiyo changamoto kubwa kwamba, lakini tukishajenga kanisa naamini watu wana kauli za kuja kanisani.
Kwa hiyo wengi wanashindwa kuja kanisani sababu ya kanisa.
Kwa sababu ya kanisa wanaona kanisa limechakaa, ni chakavu kweli, labda hazi zao ziko juu, sasa wanaona sio vizuri kuja, lakini huwa wanakuja mara moja. Wanaodai maneno haya wanakuja mara moja mara moja kwa mwezi, labda mara moja, anaabudu tena anakuja, nadhani nilikuwa nimeshajenga kanisa, kumbe bado, anapitiliza. Akija tena swali ni lile lile. Ndio changamoto tulizo nazo hizo. Tunafanya injili, watu wanampokea Kristo, lakini katikati hapa ina maana wanakuwa wanasinyaa, wanaanza sababu visababishi mbalimbali, kama nilivyokwisha kukueleza kwamba kanisa letu bana liko hivi, tunahitaji tuwe na kanisa zuri safi, tunahitaji tuwe na kanisa lenye muonekano kwenye macho ya watu. Sasa nikawaambia nyinyi msitafute uonekano kwanza, mtafute ufalme wa Mungu kwanza. Haya muonekano Mungu atatujalia tu, kwamba Mungu atayapandisha mwenyewe, na Mungu ana watu wengi wenye pesa, Mungu ana watu wengi wenye kuhitaji kazi yake iende mbele. Mungu atawaleta, watatusaidia. Sasa wao ndo huwa wanakuja mara moja mara moja. Hizo ndo changamoto kubwa tulizo nazo. Ndio maana unapelekea tunatukuta tuko namna hii, kanisa linakuwa namna hii.
Na hapa kuna jumla ya waumini kama wangapi?
Hapa tuna jumla ya waumini 34 wakubwa, watoto tulionao ni 54. Tumeazimu kujenga 70 kwa 30, upana urefu 70, futi 70. Sasa kwa gharama tu za msingi tulikuwa tumepigia kwamba tunahitaji tupate 600,000. Kwa hizi 600,000 zimeshapatikana. Sasa kwenye kuinua jengo ndo sasa tukawa tunapigia kwamba tupate kuinua jengo na wajenzi, tukawa tumepata tupate 800,000. Na kwa 800,000 kwa kuinua jengo hatujaipata, na haipo hata senti moja. Sasa hivi tunahitaji, tumeongea na mafundi wanakuja kujenga mwezi Januari kwa ajili ya kuanza msingi. Kwa changamoto zilizopo ni hizo, kwenye msingi tumeshakamilisha. Sasa ni kunahitaji ujenzi tu wa mara moja. Watu wapya tofauti huwa tunawapata mara moja mara moja, labda baada ya mwezi mmoja au miezi miwili, kama wewe ulivyotembelea hivi leo. Kwa hiyo huwa wanakuja mmoja wawili, ndo wanaona muonekano wa kanisa, wanapitiliza jumla. Kwa hiyo huwa hatuwapati kwa mara kwa mara kwamba kila Jumapili tunaweza tukapata mgeni, hapana. Kwa wale waumini wetu tunaopata nao changamoto, ndio maana wanasema, ndio maana tupati wageni, kwa sababu wageni wanaona aibu kuabudu kanisa kama hili. Sasa huwa watu wana msukumo wa namna hiyo kwamba hawahitaji sana kwa kitu kama hicho.
Binafsi kwa upande wako wewe, kuwa na kanisa ambalo ni dogo na halijakamilika inakuvunja moyo kwa namna yoyote ile?
Hii inanivunja moyo, lakini kwa upande mwingine unaigeuza shilingi, unaona kwamba Yesu alisema msiogope enyi kundi dogo, na wakutanikapo wawili watatu na Yesu yupo hapo hapo katikati yao. Ukiangalia hiyo Mathayo 18:20 ndiyo inavyosema. Kwa hiyo tunajipa moyo kwa kujua, kwa kuendelea kumdai Mungu kwa hoja kwamba Mungu unasema kwamba Mkiomba mtapata na mkibisha mtafunguliwa, na atafutaye huona. Hiyo kwa ajili ya Mathayo 7 kusoma 7 kuendelea mpaka 12. Kwamba sasa sisi tunamdai Mungu kwa hoja kwamba tunaomba Mungu atuhakikishie tunajenga kanisa ili kazi yake itukuzwe mahali hapa na hapa kijijini kupitia kanisa letu, na Mungu afahamike yupo mahali hapa. Ndiyo malengo yetu, kwamba tunaenda kwa maombi ya namna hiyo kumdai Mungu kwa hoja. Anayeweza kutaka kuchangia anatupata kwa namba ya 07 57 50 30 96. Kwa namba hii iko kwenye M-Pesa, watu mbalimbali huwa wanaichangia, na namba hii inajulikana kwa jina la Kawawa Masungulilo. 07 alafu 57 alafu 50 30 96. Namba hii ni ya Kawawa Kazana Masungulilo na ni mwinjilisti wa kanisa. Kwa hiyo huwa tunaitumia namba hii hata kupata msaada wa watu mbalimbali. Kwenye 600,000 hiyo tunayokuambia kanisa tumejiwezesha wenyewe na tumepata msaada wa 200,000 ndio tumeupata. Kwa hiyo kupitia namba hii walirusha watu hela.